Hii ni true story by the way. Hii ni true story sana. Hii ni story ambapo ndugu mdogo alikuwa amemwalika ndugu yake mkubwa aishi kwake. Of course huyu ndugu mdogo ameoa na ako na watoto, ako na familia.
Yes. Yes.
So I think ndugu mkubwa kuna vile amekuwa akitaka kujipanga katika maisha, na unajua life is just life. It hits you, it hits you sometimes.
Yes.
So akawa anakaa pale kwa ndugu, lakini akakuja akakosea ndugu yake mdogo na mke wake adabu na heshima, to the extent hata alipelekwa polisi last week Munai.
Yes.
Alipiga bibi ya ndugu yake. Ndugu mkubwa alipiga bibi ya ndugu yake mdogo. Ati alipika chakula ambaye haileti shangwe, chakula ambaye haikumfurahisha.
Yes.
Na kuna wakati mmoja hata alichapa bibi na mpaka akachapa mpaka bwana kofi.
We. Kwani tumemuoa na wewe? Ndio kuja kupiga bibi yangu. Mimi huwezi kuja kwangu tena kuja tena kupiga bibi yangu. Hata kuja kuniletea mdomo vile unataka. Kama unaona hapiki vizuri ama amekosea heshima, toka ukwende urudi pale ulikuwa huko.
Enda uoe, enda uoe wako.
Enda uoe wako.
Enda uoe wako.
Kwani tumemuoa na wewe? Huyu si bibi wetu, ni bibi yangu.
My friend. Eh?
Hapo ndipo hata mandugu tena mnapigana ngumi.
Yes.
Sababu hiyo ni kosea mtu heshima.
Alipiga bibi ya ndugu yake na mpaka akachapa ndugu kofi.
Akawa combine wote.
Aliwa combine wote.
Ai.
Kisa bibi alipika chakula ambaye haikumfurahisha. Kuja kuulizwa na mume akapiga wote wawili. Kwa nyumba yako.
Ai, hiyo ni kosa heshima tena.
Kumbuka mmemwaccommodate. Ni nyinyi mmemweka, ni nyinyi mmemweka hii Nairobi.
Wewe hata kama ndugu yako ndio unamleteanga jeshi kama jeshi. Ai, hiyo tena.
Anapiga bibi yako na anakupiga hata wewe mbele ya bibi yako.
Enda uoe wako ule utakuwa unapiga.